Kwa jina naitwa Marugu Salumu, mkazi wa kijiji Azimio, kata Usagali. Mwaka jana, mwaka 2020, tarehe 24 mwezi wa 5, siku ya sikukuu ya Idi. Basi siku hiyo mimi niliondoka kwenda kulewa pombe. Basi nilipofika katika kulewa pombe kule, tukaendelea na burudani yetu mpaka muda wa saa 1:30 hivi, nikabanwa haja ya kwenda kukojoa, nikazunguka kwenda uwani, huku nikamwacha mjomba wangu ambaye kwa jina anaitwa Saidi Jumanne. Basi huyo bwana nilivyowaacha hapo wakiwa na bwana Musa Abduli na Uswege, bwana mmoja anakaa Kilungu. Basi nilipotoka kule uwani kuja kurudi huku, nikakuta hawa ndugu Saidi na huyo bwana Musa Abduli wanagombana. Basi katika kufika kuamua kuambia, jamani, huu ugomvi inakuwaje? Acheni ugomvi. Basi yule bwana alikuta amesha paniki muda mrefu, kachukia. Yule bwana alikuta ameshajiandaa kuchoma kisu yule bwana. Sasa mimi ndo kile kisu nikaja nikakutana nacho kikanichoma tumboni hadi utumbo ukamwagika. Basi nikawaambia hapo ndugu zangu, jamani, mimi hapa nimechomwa kisu. Baada ya hapo yule bwana aliyenichoma kisu alichukua pikipiki ya rafiki yake na kukimbia, hakufanikiwa kukamatwa kwa siku hiyo hiyo. Basi mimi pale wakampigia simu mwenyekiti wa kitongoji Ramazani Ndigele, wakaja kunichukua pale na kunipeleka katika kituo cha afya hapo kwetu Azimio. Pale ilifika wakaona kwamba uwezekano wa kunitibu pale haupo, ikabidi mimi ni wapige simu huku Kitete kwamba usafiri ukapatikana wa ambulance ikaja kunichukua.
Kwa sababu ulikuwa kwenye hali gani mpaka ikalazimika ambulance ije?
Hali niliyokuwa nayo kwa kweli ilikuwa sio nzuri, maana huo muda nikuta kwamba sijitambui kulingana na pombe nazo zilikuwa zimechangia, na hayo maumivu pia, damu nyingi zilikuwa zimenitoka. Kwa kweli hali ilikuwa sio nzuri. Ile gari ilivyokuja mimi sikutambua kwamba gari imekuja mpaka mimi kuja kufikishwa Kitete hapo kufanyiwa operation usiku huo, mpaka nilipokuja kurudisha fahamu kesho yake sikuweza kuelewa kwamba hapa mimi nimefikaje. Basi pale Kitete operation mbili hazikuwa na mafanikio yoyote, ikabidi tuandikiwe rufaa ya kwenda Bugando Mwanza. Basi pale uwezekano sisi ulikuwa ni mgumu wa kipesa, ikabidi turudi tu nyumbani.
Hapo ilikuwa baada ya muda gani kukaa Kitete?
Pale muda kwa kweli siwezi kukumbuka ilikuwa ni siku ngapi tulizochukua pale Kitete. Basi tulivyorudi nyumbani, ikabidi tulivofika nyumbani pale, daktari wa kituo cha afya tena pale kwetu Azimio aliniomba kwamba nipelekwe kule na yeye akajaribu. Basi ilibidi mimi wakafanya utaratibu pale, ndugu mimi wakanipeleka mpaka kule kituo cha afya. Huduma tulivyofika pale huduma ikaendelea, lakini yule daktari alijitahidi kadiri ya uwezo wake, ila na yeye pia alishindwa, ikabidi kurudishwa tena nyumbani. Niliporudishwa nyumbani, kaka katika matembezi yake akasikia habari kwa bwana mmoja Alikuwa akimhadisia kwamba nenda Usoke, kuna daktari bingwa yupo pale kaja kutoka Mwanza.
Nzuri. Sawa. Nani?
Kaka yule hakuamini,
Ndio boss. Ah, kaka.
ikabidi kaenda Usoke kwanza kwenda kumchukua maelezo daktari.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nimekumbuka ndio. Ndio.
Kafika kule kamchukua maelezo daktari.
Ulikuwa unahitaji soft copy, si ndio?
Daktari yule akamuuliza kwamba je,
Nikutumie au unataka uje uchukue?
tunaongea sisi, mgonjwa yuko wapi?
Chochote kile sawa.
Akasema mgonjwa kwa kweli hayupo hapa, yupo nyumbani.
Nipo CGFM Radio.
Akasema kaka, akasema daktari kwamba rudi basi ukamlete mgonjwa.
Ndio. Ndio.
Basi pale kaka ilibidi arudi nyumbani, akaja akafanya utaratibu
Hapana, tupo karibia na shule ya Tabora Wavulana, Tabora Boys.
wa kunipeleka kule. Tulivyofika kule Usoke, kwa kweli
Barabara ya kutoka mkoani kuelekea sehemu kwa mkoa moja kwa moja.
daktari tukamkuta yupo, akaja akaendelea kunicheki cheki katika utaratibu wake aliyokuwa nao.
Maeneo kwa sababu kwa mkoa kuna barabara ambayo inanyoosha moja kwa moja hivi. Yaani ukimuuliza tu maeneo anakwambia
Mwisho wa siku basi ilibidi mimi nikaenda kufanyiwa tena operation ambao ndo ilikuwa ni ya mwisho.
hapa, yaani ni karibu mno. Hata ukiwachukua maboda hapo nje hapo, ukiwaambia tu kupeleke CG hapo ni dakika chache sana.
Hiyo ndo imesababisha mpaka leo hii
Ya, sawa.
nipo hapa studio na ndugu mtangazaji.
Sawa.
Unaitwa nani bwana?
Rukungu.
Lukungu. Safi sana. Basi hapo Usoke muda tuliouchukua kwa kweli sikuweza kuelewa kwamba pale tulitoka tarehe ngapi. Kwanza pia nawashukuru madaktari wote waliopo hapo Usoke na manesi pia na wauguzi pia waliokuwa wakiwa pamoja na mimi na jamii pia iliyokuwa ikinizunguka na ndugu pia na marafiki pia walioweza kunichangia msaada wa kunifaulisha ili na mimi Mungu aendelee kuniona mpaka leo hii. Nikatoka sasa nikarudi nyumbani,
Ukiwa uko vizuri unaweza ukatembea mwenyewe.
niko vizuri, na ambacho ninachokishukuru mpaka leo hii tangu nitoke kule, kwa kweli homa yoyote bado sijapata. Hata kama unaweza ukahisi, unaweza ukanywa paracetamol tu ukahisi kupona.
Ndio.
Basi nimekaa muda wa kama vile mwezi mmoja hivi, nikaondoka pale kwa kaka, nikaenda kwa mjomba wangu mmoja anaitwa Beho, mkazi wa kijiji cha Azimio. Nilipofika hapo nimelala siku hiyo ya kwanza, ilikuwa ni siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu. Basi hiyo Jumatatu Beho aliondoka kwenda katika gulio la Milumba, akatuacha hapo nyumbani na familia yake. Basi hadi jioni ile usiku umeingia, tukala chakula cha jioni, kila mmoja akaingia kulala. Tulivyoingia kulala, mimi usiku nikaota kwamba leo nakufa. Basi katika kuota kwangu kule nilishituka katika kutoka katika ile ndoto, ikabidi niamke kutoka nje. Nilipotoka nje, mapigo ya moyo yakawa yanaenda mbio mbio kama mtu mwenye wasiwasi fulani. Basi hapo nje nilikutana na shemeji yangu, ila namuhifadhi tu kwa jina, siwezi kumtaja kwa jina.
Ndio. Kwa ukatoka chumbani kwako sasa.
Ndo yeye ni shemeji, nikakutana naye nje.
Ndio.
Nikamwambia shemeji, mimi bwana leo nimeota nakufa. Yule shemeji alicheka sana, akasema unasema kweli shemeji? Nikamwambia yeye ndo iko hivyo, kwa hiyo huwezi ukajua, Kweli inaweza ikatokea hii hali kwa siku kama ya kesho. Ina maana kama itatokea mimi si nitakuwa nimekufa. Wewe usiache kuwaambia ndugu zangu mimi kwamba alinihadisia hivi na hivi, usiache kuwaambia. Basi yule shemeji tukaachana naye. Mimi pale nikarudi katika kulala usingizi. Kwa kweli mimi nimerudi kulala katika ule usingizi. Ule usingizi mimi ulikuwa ni kama vile wa moja kwa moja, japo kwa muda ambao nilikuja kurudisha fahamu, ila nilirudisha fahamu kwa muda tofauti na siku zingine.
Kwa hiyo ukumbuke ulitumia muda gani ukiwa kwenye ile hali, lakini ulitumia muda mrefu sana.
Muda mrefu sana.
Nini kilitokea yaani baada ya kurudi kulala?
Basi kilichotokea katika majaribu mimi ambao niliyokuwa nikielekezwa na kuyafahamu mpaka hivi leo hii naweza kuyahadisia baadhi. Yaani vitu nilivyoweza kuviona katika nafsi yangu. Basi baada ya kurudi kulala nilihisi nzi wananishambulia. Tuko pamoja?
Mhm.
Basi wale nzi pale kwa kweli sikuwa na uwezo nao wa kuwatoa katika mwili wangu.
Mm.
Na hapo kwa kweli mimi
Nzi walikuwa wanakushambuliaje? Yaani nini kilikuwa kinatokea kwenye nzi?
yani wale nzi, ule mwili wangu yani ulikuwa kama vile umetobolewa tobolewa kama mwindi ulioliwa na dumzi yani.
Ah. Ah.
Ndio walikuwa wanakuja kushambulia vile vidonda, kuja kula.
Mm.
Ila mimi
Na ulikuwa unasikia maumivu?
maumivu mimi nilikuwa sisikii.
Ila unahisi unaona kero nzi walivyojaa.
Kwamba kwa nini hawa nzi mimi wamenijaa hivi, ila ule uwezo wa kuwatoa nakuwa sina.
Ah. Kwa mwili ulikuwa ufanye kazi.
Mwili wote ulikuwa hufanyi kazi.
Mhm.
Basi pale mimi niliomba kwamba nipelekwe kanisani.
Sasa hapo uliomba kwa nani yani? Yaani na wakati uko peke yako unajihisi hivyo, ulimwomba nani?
Yaani mimi niliomba tu kama kupelekwa kanisani, ila sikutambua kwamba namuomba nani.
Mhm.
Basi kanisani kweli kule nilipelekwa, ila sasa katika kupelekwa kwangu mimi nilikuwa niko katika ndani ya jeneza, niko napelekwa kanisani. Na kanisani tulifika, walifanya maombi, lakini sasa toka ya kule kanisani mimi nilihisi nipo kaburini wanafanya mazishi, na maana
Sasa kule kanisani, subiri kwanza. Kule kanisani walikuwa wanafanya maombi, wanaombea jeneza lile kama wanavyofanyaga kwenye misiba, walikuwa na kuombea
kama vile wanamuombea marehemu yani.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama ile misa ya msiba.
Basi toka ya pale nilipelekwa katika kwenda kuzikwa
Ndani ya jeneza vile vile unajiona uko ndani ya jeneza.
ndani ya jeneza, ila nilivyofikishwa katika lile kaburi kule lililokuwa limechimbwa, ila lilikuwa ni kaburi la vumbi.
Mhm.
Lile kaburi kwa kweli nilifika pale, wao walijua wananizika, lakini mimi nilikuwa niko pembeni
Unaangalia tukio lote lile la
naangalia tukio linaloendelea katika yale mazishi mpaka wamemaliza kufukia lile kaburi. Basi walipomaliza kufukia hilo kaburi, wakaanza kugonga yale majembe kwamba wamemaliza kuzika. Basi walipomaliza kuzika pale, kugonga yale majembe, wakaanza kuondoka. Na toka ya pale walivyoondoka wao, na mimi sikujua pale mimi nilitoka tokaje,
Mhm.
na kule nilikokuwa nimeenda na wale waliokuwa wakinizika, kwa kweli sikuelewa kwamba walikuwa wananizika kina nani.
Kwa Kumjua hata mtu mmoja.
Sikumjua hata mtu mmoja, ila niliona tu majembe yamegongwa lile kaburi, wakati wanafukia vumbi inaruka ile, mimi nilikuwa naona.
Unaona kila kitu, watu wamejaa pale makaburini wanazika, kila kitu unaona
Ila sasa hapo kwa kweli sikujua kwamba nimetokaje pale kaburini kwenda katika sehemu nyingine, maana ilikuwa ni mabadiliko badiliko tu ambao mimi ya matukio
ya matukio. Kwa baada hapo ukajikuta uko wapi sasa? Baada ya kutoka kaburini pale, kujua mwondokaji, ulijikuta uko wapi?
yani toka ya hapo mimi nilichojikuta kwanza, nikawa nina kiu cha kunywa maji. Nikawaambia hivi, jamani,
Ukiwa kwenye mazingira gani sasa?
yani hayo mazingira ni watu katika sehemu tu ya kawaida, ila sio nzuri sana, ni kama kijijini tu, ila sasa sikuelewa kwamba nilikuwa katika sehemu gani. Basi hiyo kiu nilivyosema ninataka kunywa maji, kwa kweli yale maji yalikuja, mi maji ya aina hiyo bado sijayaona.
Yalikuwa ya namna gani haya maji?
Yaani yale maji yalikuwa yanakuja, yani yakuja kunifunika kabisa. Yaani ukiangalia hivi ni kama milima, yani upande zote maji yani yanakuja, yani kukutania katikati sehemu
Yaani huko chini, huko juu unaona ndo milima ya mabonge ya maji.
yanakuja yani kama mawimbi fulani hivi. Nikasema kwamba hayo maji mimi siyahitaji, maji ya aina gani hayo? Yale maji kwa kweli yalifutika, sikuweza kuyaona tena.
Baada ya kuyakataa. Kwa hapo unasema sasa unamwambia nani unataka maji yani?
Nilivyo yani pale nafsi yangu
Au kwa yaani uko nafsi yako tunasema una kiu cha maji na ningepata maji.
ningekunywa hapa maji na maana ningejisikia niko vizuri. Basi yale maji mimi nilivyoyakataa kwamba hayo maji ya aina gani hayo maji mimi siyataki.
Na hapo unazungumza kinafsi tu kama sasa, maji gani tena yanakuja haya?
Kwa kweli yale maji yalifutika, ila yakaja maji ambao ni sehemu moja ilikuwa ni nzuri, ambao hata huku mimi siwezi kufananisha. Maana ukiangalia marumaru yani sio ya nchi hii, yani pote, yani kila huku ukiangaza macho na nyumba, ila niliziona zipo. Halafu pia niliona nani hii watu wanasali,
Watu gani sasa wanasali?
watu tu kama sisi, ila wamepiga kanzu zao wanasali nguo nyeupe na Waislamu.
Kwa yani kwa maana yake Waislamu walikuwa wanasali.
Kanisa na penyewe nilisikia kengele tu linagongwa, ila sikuona kama vile
Yaani wanagonga kama muda wa ibada, si ndio?
muda wa ibada umefika. Basi hiyo sehemu niliyokuwa nimeiona, yaliletwa sasa yale maji ya kunywa. Yale maji ya kunywa hayakuletwa katika chombo labda tulichokizoea, labda kwa mfano ndoo hamna, kikombe hamna.
Kikombe nini?
Yaani yale maji mimi niliyaona tu yapo kwenye sinki, ambayo ni sehemu nzuri, yani maji yale ukiyacheki, yani unafurahia tu kuyanywa, na kikombe kilikuwepo cha rangi nyekundu.
Ndio.
Basi yale maji mimi nilivyoyaona, kwa kweli hata kiu mimi sikuendelea kupata kiu cha maji,
Kwa hata kunywa kuyanywa baada ya kuyaona.
sikuyanywa yale maji. Basi sala zile wale waliendelea na sala zao, na moto pia niliuona unawaka kabisa, yani kama moto uliowekewa nani mafuta, yani unawaka mpaka moshi moshi.
Sasa upande gani moto uko unauona? Ni upande mwingine au?
Yani sehemu wanaposali pembeni yake, yani panakuwa ni kahatua tu,
Kwa mbali unauona moto.
moto unawaka. Basi nikapelekwa katika sehemu ambao mimi nilijua mimi ni kama vile bustani, ila haikuwa bustani kwa mtazamo, zilikuwa ni nyasi tu ambazo ni za kijani, ziko vizuri kama zinamwagiliwago.
Kijani kabisa.